Kwako bwana.
Salamu.
Unaendeleaje? Ile Juma Raibu bwana. Ni mstahiki meya manispaa ya Moshi. Kuna taarifa nimepata kutoka kwa vyanzo vyangu kwamba kuna taa za barabara ambazo zimegharimu fedha ya serikali na World Bank zaidi ya milioni 920 au bilioni 1 nukta kadhaa. Sasa nimepata taarifa kwamba unajua, na usiku wa leo nataka uniambie ukweli, tunapataje hizo taa na hao watu tuwajuaje ili tukomeshe tatizo?
Ndio watu wao
Unawapataje?
watu tutawapata, tutashirikiana mimi na wewe pamoja kuweza kuwapata watu hawa, na sasa hivi tutaondoka moja kwa moja kwenda kutafuta taa hiyo ambayo ilikuwa mikononi mwao.
Ndio. Ndio. Wewe ulipataje hiyo taa?
Nililetewa na vijana wawili na wafahamu, tutawapata, tutashirikiana mimi na wewe tutawapata.
Vijana unawafahamu? Utawapataje? Walikuja nini na nini?
Niletea betri moja na ile la juu yake pale,
Ha? Panel. Wako wanaiba betri, wanaiba panel, wanaiba na taa.
na niletea
Barabara ya Rau, barabara ya kwenda TPC, barabara ya kwenda huku Bonite.
Bonite. Ndio, ila mimi
Sasa wewe umeuza shilingi ngapi hivyo vitu?
yote kwa jumla niliuza 70,000.
70,000. Wewe umeiba au umeletewa?
Mimi nimeletewa.
Iko pale ndani.
Ndani nyumbani kwako?
Iko pale.
Eh.
Twende sasa.
Twende kaichukue, ndio tunaitaka.
Mwambie brother, wewe ulipata hizo panel?
Wapi?
Wewe ulipata panel hizo?
Paneli.
Eh.
Paneli aliniambia ana shida, anauza paneli.
Alikuza panel na nini?
Eh?
Alikuza na nini na nini?
Anauza paneli na beti.
Shilingi ngapi?
Shilingi 70,000.
Sasa panel na beti tumenunua taa moja karibia milioni 4, milioni 3 ya serikali karibia milioni 900. Leo hii una
Sasa unajua brother, mtu akiwa ana shida unaweza kununua hata kitu cha shilingi kadhaa.
hao tuambie tu shilingi kadhaa.
Lakini
Wewe huyu anauza ana duka la panel. Hebu muite mheshimiwa mbunge wapi?
Nasikia zungumza kweli, yani jaribu kuwa chini.
Eh. Ngoja kufanya tu, toa makago hayo, toa vitu tusaidieni
sijawa mkali.
Unamuona mgumu, unadhani unamka
watoto tuwapate tumalize biashara.
Mimi sijawa mkali.
mgumu.
Kaingia wapi?
Sio mkali wala usipaniki.
Eh?
Na amekuzia ngapi esi?
Unasikia
Nani?
Ameshakuzia ngapi?
usipaniki wala nini, basi tu.
Nani? Eh?
Yule dogo si akaondoka yule.
Umeinua kumila.
Eh.
Karibuni jamani.
Sasa.
Eh?
Acha.
Ni mke wako?
Mke wangu.
Shemeji.
Mara salama.
Pole bana.
Tu.
Hebu nipe funguo.
Mpe funguo.
Nipe funguo za chumba cha watoto.
Chumba cha watoto. Nini tena?
Atakwambia baadaye.
Niambie. Sema.
Mweka kuna nani afungue. Mtajua baadaye. Shemeji. Pole. Kuna wizi umefanyika.
Eh.
Taa za barabara zinaibiwa.
Sawa.
Taa zinaibiwa. Watu wanaiba panel, wanaiba solar, wanaiba betri.
Chalika kaja kuniuzia.
Mmoja wapo aliouziwa vitu ni huyu hapa.
Ah, alimuuzia.
Eh, kaja kuniuzia kaniambia.
Twende. Aingia.
Maskini.
Alimuuzia na hana duka lakini anakubali kununua vitu vya watu.
Ah.
Inama
Nilikuwa nimelaza hapo chini ya uvungu.
Inama huko chini toa.
Inama.
Mpeni.
Hamna kitu chochote chenye.
Toa, toa.
Hebu sogea nitoe.
Ngoja sogea.
Sogea, sogea hapa.
Mbona pesa nani jamani?
Soga vunja.
Sogea, sogea, sogea.
Yaani jamani. Nicho.
Panel ya betri kwa wapi?
Betri ziko.
Beti.
Betri.
Yaani ili nani kabisa hapa?
Ah, ni sola.
Solar.
Betri ziko.
Mungu jamani.
Hebu beti.
Shida gani hizi Mungu?
Beti mimi sisi kwa nimekuwa huko chumbani.
Angalia yote. Panel ndio hii hapa.
Mungu wangu.
Ya pili kwa.
Tumetoa milioni 970.
Hivi huyu shemu, huyo
Eh?
Mimi mziki moja tu hiyo brother.
mtu mmemwona?
Yuko kwenye gari na yeye.
Hivi lakini mbona
970 ya serikali.
Betri ziko wapi wewe?
Beti.
kwa nini wanafanya hivi jamani?
Hebu mpigie Samueli.
Wewe.
Sijajibu brother. Mimi ndio maana nimekwambia. Mimi nilikuwa najua kama ni barabarani. Mimi nisinge mimi na shida zangu zote hizi.
Hivi lakini huyo mtu pale huyu shemu.
Ingia tu.
Ah, ndio maana brother.
Shemu. Shemu.
Sio hivyo. Mimi huyu hapa ni mtongo mdogo. Eh? Nilikuwa nipeleke polisi. Mimi nilikuwa najua ni
Lakini jamani, nasikia vibaya sana sipendi kabisa nasikia. Mungu.
Nifunga na nani kabisa. Wewe pole pole si.
Sawa, taratibu tu.
Ngoja iweke pale.
Iweke pale.
Iweke hapo.
Nimefikia leo.
Weka weka hapo.
Mungu, watoto wangu wajala kuanzia hata asubuhi.
Njoo hapo. Haya. Shika, shika.
Shika vitu vyako.
Shika, shika vitu vyako, shika.
Shika hiyo.
Mnipigie mama. Bibi Samueli, mpigeni mama mkubwa mwenyewe shachanganyikiwa mimi.
Bibi shika.
Usichanganyikiwa Samueli, mpigie mama au mama mkubwa jamani.
Hii nini?
Kwa nini unaharibu miundombinu wewe?
Mungu jamani, majaribu gani haya?
Hii nini?
Mimi sijagusa huko brother.
Ngoja, nani amekuzia hivi?
Eh? Yule kijana nilikuwa naye ndo ameniuzia shilingi 70,000.
Umevitoa wapi? Alikuzia shilingi ngapi? 70,000.
Eh.
Yule kijana ana duka.
Sijui kama ana duka. Yeye aliniambia ana shida.
Na ni vya kwake.
Jamani, jamani, Mungu.
Kwa hiyo kama mtu ana shida.
Ah, betri imepatikana?
Shemu.
Yes, very good. Si unasema iko mbali betri.
Ah, ilikuwa imefungiwa huko. Nilikuwa nataka nifunge hapa nipate kupata umeme brother.
Sasa samani, sikiliza.
Shemu.
Huyu aliyokuuzia vitu ni nani?
Huyo mliokuwa naye hapo.
Tulikuwa kwenye gari, huyo ambaye amepigwa risasi mguu.
Eh. Eh.
Sasa yeye ana duka la kuuza hizo electronics.
Sasa brother.
Ah, samani.
Eh.
Pikipiki ulinunua wapi pikipiki wewe?
Ah, tuongee tu polepole, tuongee
Pikipiki ulinunua wapi?
Pikipiki nilinunua Dar es Salaam dukani.
polepole Shemu.
Dukani.
Ndio.
Sehemu ya kuuza nini?
Pikipiki.
Sasa huyu ana duka la hizi panel.
Shemu. Yaani mimi nasikia vibaya lakini kwa nini
Si, hapana.
Ana duka la kuuza hizi betri.
mtoto wa mtu kama hivyo lakini Mungu majaribu.
Hapana.
Sasa kama wewe unajua kabisa, wewe unavyojua hii betri hii ametoa wapi unavyojua hiyo? Sema tu ukweli, maana sasa kesi na wewe.
Ah, tuongee tu ukwe.
Mimi aliniambia ni ya kwake.
Ah, kwake ana kiona cha hizi panel.
Subiri sasa brother, sasa hivi wewe unaweza kuwa umenunua kitu alafu umeishiwa.
Ndio.
Unakuja isee, ndugu yangu nimeishiwa na kitu fulani, naomba
Jamani Shemu, yaani mimi nasikia kufa.
Alikuuza shilingi ngapi?
shilingi 70,000.
Kwa hii betri na hii panel 70,000 ndio bei yake halisi.
Nimwombe nani? Namjua Shemu jamani, si unisaidie mimi hivi vitu jamani.
Sijui bei. Kwa sababu mimi hata dukani sijaenda kununua, siwezi kwenda
Jamani.
Hii taa moja, hizi taa nikwambie leo, ni mradi wa serikali.
kununua. Eh.
Hivi huyo mtu kwa nini anachuja?
Tumetumia zaidi ya milioni 970 phase 1,
Yaani huyo mtu kwa nini anafanya hivyo? Mama,
Alafu
phase 2 milioni 600.
nisaidieni jamani, nifanyeje Shemu?
wanazitoaje sasa?
Wanafungua juu, wanavunja. Sasa tunachotaka tu wewe utusaidie tupate mtandao mzima wa kwa jinsi gani au uko shemeji?
Tulieni. Baba tusaidieni tu.
Tusaidie tupate mtandao ili tukomeshe hili jambo.
Kwamba
Hata Mheshimiwa Rais akileta fedha, tupate fedha World Bank tujue tumekomesha. Nikushukuru sana kiongozi wangu, rafiki yangu Mickson.
Au brother namfahamu, askari wetu huyu.
Mickson, askari umekuwa mstaarabu. Umeacha kazi zako, umeacha muda wako ukaa na familia saizi, umeamua pambana na hili jambo. Tulikamilishe ili hao watu sasa iwe nukta ya jinsi gani ya kuweza kukomesha hizi uhalifu ambao unaendelea.
Hebu shika kofia hizi.
yaani mimi nimechoka, mimi nimelemewa.
Hello? Kwa hiyo beba tena.
Beba twende.
Hello?
Beba twende.
Ndio.
Nimechoka.
Wewe nani?
Majaribu gani haya baba nasikia mimi nifanyeje jamani?
Twende.